Baadhi ya mafundi na wauzaji wa simu wamejikuta wakihusishwa na uhalifu mtandaoni kwa kujua ama kutojua namna sahihi ya kufanya shughuli zao kwa matakwa ya sheria ya makosa mtandaoni. Sheria hiyo inazuia vitendo vinavyoweza kuleta uhalifu kwa kutumia mawasiliano ya mtandao wa simu ama wa kompyuta. Polisi nchini Tanzania wakiwa watekelezaji wa sheria hiyo kupitia kitengo maalum cha kuzuia na kukabiliana na uhalifu wa aina hii, wanasisitiza kuwa uzingatiaji wa sheria ni swala muhimu, kwani kadri teknolojia inavyozidi kukua, mbinu za uhalifu zinakuwa pia. Jambo hili linahitaji udhibiti wa haraka.
Mtakubaliana na mimi kwamba sio miaka mingi sana, ni kama miaka miwili mitatu nyuma, uhalifu ambao unaongoza sana ilikuwa ni wizi wa simu peke yake. Watu walikuwa waendi mbali kiasi hicho, na walikuwa wakiiba simu basi mtu anatumia amerelax. Lakini sasa hivi wameenda mbali zaidi, sio tu kuiba simu, wamekuwa wanaiba simu alafu wanashirikiana na miongoni wa nyinyi fundi ambao sio waaminifu, sio waadilifu, ambao wenye tamaa, wanafika wanachukua ile simu, wanaangalia namna ya kubadilisha IMEI namba ikusudi siweze kutafuta hiyo simu. Sasa unaweza kukubaliana na mimi kwamba uhalifu sasa unatoka tu sio kwenye kuiba simu, unaingia kwenye mifumo. Kwa hiyo sasa watu wanatoka kwenye wizi wa kawaida wanaingia kwenye mifumo. Wanaingilia mfumo wa simu wanabadilisha zile IMEI namba. Haijaishia hapo tu. Sasa hivi tunaona kuna kitu ambacho tunaita transnational organized crime. Simu sasa hivi ukiangalia hizi iPhone macho matatu zinaibiwa, sio kwamba zikiibiwa zinatumika hapa, zinapelekwa nje ya nchi. Hiyo tunaita transnational organized crime.
Huu ni mkutano kati ya kitengo hicho na chama cha mafundi simu mkoani Dodoma. Kinachojitokeza hapa ni mgongano wa maslahi kati ya vyombo vya dola kuzuia uhalifu na raia kujiajiri.
Kwa hiyo lengo la kuandaa semina hii, tunawafundisha vijana, tunataka waende mtaani wakapate pesa. Sasa baadaye wanakuja changamoto, bana, huko mtaani kuko hivi. Sasa hatuishii tu kuwafundisha, tunaandaa namna ya kuwasaidia wakikutana changamoto mtaani wafanyeje. Umeona eh? Na tukaja kugundua hata mafundi wengi kumbe bado hawana vyeti. Nadhani hata viongozi wamesema hapa, yaani kosa mojawapo unafanya unatoa huduma fulani alafu hauna vigezo, wewe maana yake ni mhalifu moja kwa moja. Yaani unatoa huduma ambayo hujaisomea, huna ujuzi nayo, wewe ni mhalifu moja kwa moja. Kwa hiyo tukaona tuwahusishe na ninyi ambao ni mafundi wazoefu, lakini inawezekana mnakosa tu vile vigezo.
Tunaposhuhudia kukua kwa sekta ya mawasiliano ya habari hapa nchini, hali hiyo inasababisha ongezeko la vifaa na mifumo ya mawasiliano. Hili linaleta maendeleo ya haraka kwa watu. Hapa unaingia ufundi na biashara ya vifaa hivyo ili kusaidia watumiaji. Hili nalo linaleta fursa ya kipato na ajira, vijana wakiwa wengi zaidi. Mkoani Dodoma kwa mfano, chama cha mafundi simu kina wanachama takribani 200 ukiachilia mbali walio nje ya chama. Kwa upande mwingine, mifumo hii imekuwa ikitumiwa na wahalifu kuiba, kuharibu, kuingilia mawasiliano ya watu wengine kinyume cha sheria, jambo linalotishia usalama wa watu na mali zao. Mafundi simu wanaona umbwe la uwiano wa sheria kwa upande wa ajira yao kwa ajili ya kipato ukilinganisha na uzuiaji wa uhalifu unaofanywa na polisi.
Nyongeza na ya msingi sana, nadhani sheria ya cyber hiyo kuna pahala inabidi iangaliwe vizuri. Kwa mfano kwenye kuflash simu, kubadilisha IMEI namba ni kosa, nafikiri kila fundi anafahamu. Lakini kwa mfano simu nyingi, asilimia kubwa ya simu ambazo jeshi la polisi linazikamata ni zile ambazo zimepita kwetu mafundi simu, tumeziruhusu ziingie mtaani bila kubadilisha IMEI namba. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata jeshi la polisi kuweza kuzipata. Sasa sheria ya mtandao hapo inabidi iangalie vizuri. Kama haitokaa vizuri, nasema mafundi simu, pengine hii semina haitakuwa na matokeo mazuri. Sisi mafundi simu tukiacha kufanya hizo kazi tutakosa pesa, jeshi la polisi pia litashindwa kutekeleza majukumu yake vizuri. Mtakuwa na wakati mgumu kumpata mwizi. Zamani kumpata mwizi mpaka mchukue zile kanuni ambazo mnafahamu ninyi wenyewe, lakini sasa hivi kwa sababu mafundi simu wapo, simu ikiibiwa unachukua ile namba unaanzia hapo.
Hizi simu material ambazo zinatumika yanakuwa ni risk kwenye mazingira ya wanadamu. Kwa mfano betri ambazo zinatumika zina madini ya lithium ambayo yanasababisha mlipuko. Simu ikikaa muda mrefu haijatumika, betri inavimba, Inaweza ikalipuka, na ikilipuka inategemea ni eneo gani, kama ni ndani, nyumbani, ofisini, imeshaunguza. Kwa hiyo inatakiwa iwe ipo kwenye recycle, inatumika, itengenezwe. Ikishafikia muda wake, ikisha expire, ina maana haifanyi kazi. Na mtu ambaye wa kuifanya iwe safe ni fundi. Akiona hiyo imekufa kabisa, anatakiwa ai disconnect battery, ikiwezekana battery ya dispose, na vile vitu vingine. Siku hizi wananunua hizi socket mbovu, wanaenda kuzirecycle, zinarudi viwandani wana recycle.
Licha ya hoja hizo, polisi kwa upande wao wanaona kuwa huduma za ukarabati, urekebishaji wa mifumo na uuzaji wa vifaa vya simu usiofuata utaratibu wa kisheria ni uhalifu kama ulivyo uhalifu mwingine.
Na kitu ulichoibiwa tayari miezi 3, tunakuja kuingiza line, tayari umeingiza line, kwa sababu hatuwezi kukukuta wewe kabla hujafanya nini, hujaingiza line. Umeshaelewa? Ni miezi mingapi? Miezi 6, au faini ya shilingi milioni 5 au vyote kwa pamoja. Tayari umekuwa makosa mawili. Turudi kosa la tatu. Kosa la tatu, ile simu pengine ilikuja ina password. Sawa? Ina nini? Ina password. Sasa wewe ukafanya nini? Ukaflash. Unapo flash unajua kuna kushtaki kwa kifungu cha cyber crime, kifungu namba 7 ambacho kinasema kwamba katika kuflash manake lazima umeharibu, umezorotesha, umefuta, umebadili, umeifanya data computer ipoteze maana, si ndio? Sasa adhabu yake ni nini kwenye hiki kifungu cha kufuta au kuflash? Tunasema ni faini ya shilingi milioni 10 au mara tatu ya faida ulioipata wakati una flash.
Mafundi wanashauri kuwepo kwa mifumo mahususi itakayowasaidia kuwa salama na kuepuka kupoteza wateja wao, kwani hatua zinapochukuliwa huwahusu watu wote waliohusika kwenye uhalifu bila kujali mhalifu na asiye mhalifu.
Kwa naona ni wakati mzuri wa ninyi sasa kutengeneza kitu ambacho kitatusaidia wote kwa ujumla, ambapo mteja atakapokuja kwa fundi aje na loss report. Akija na loss report, hakuna swali haja ya kumuuliza maswali, sisi tutafanya, tutabaki na details zile ambazo zimetoka kwenye jeshi la polisi. Ndicho ambacho mimi nilikuwa naona kitakuwa sahihi kutuokoa sisi mafundi simu kutoka kwenye hii risk.
Kwa hiyo ushauri tumeupokea na
Ya mheshimiwa pale, tuandalie fomu, kila fundi awe na fomu.
fomu ambayo inakuwa na vitu gani?
Fomu ambayo nimepokea simu, nataka kuflash, nipate details kamili, na hata kama nikimpelekea yule fundi anaye flash, mimi nimemjaza, na yule kule naenda naye kwa kwenda kumpelekea yule ambaye ana flash ambaye ni fundi mwenzangu, naye atanijaza mimi, kwa sababu mimi nitapokea, huenda mimi si flash.
Isitoshe, swala la ujuzi kwa maana ya kusomea kazi hii na ufahamu wa sheria na uchukuaji wa hatua za haraka kulingana na mazingira ya uhalifu wenyewe unasemekana kuwa ndiyo suluhisho la kuzuia na kukabiliana na bugdha hizo za uhalifu mtandaoni.
Yaani ni makosa ambayo yani ukiangalia ni rahisi rahisi na unajaa vizuri, ushahidi ni mdogo sana, unafungwa. Kwa hivyo sasa lengo la semina la hii semina ni kukumbushana vitu hivi, lakini pia msome. Mkisoma mkiwa mna cheti, mtafundisha mambo mengi kwenye hichi chuo ambayo kitatusaidia sisi kwa identify watuhumiwa kila.
Zisipodhibitiwa, mbinu hizi za uhalifu mtandaoni zinaweza na zimesababisha upotevu wa fedha, mali, hata taarifa muhimu za watu, taasisi na serikali kwa kudukuliwa na wakati mwingine kutumika kwenye njama za uhalifu au mauaji ya watu.